Habari na karibu sana mpenzi mtazamaji katika kipindi hiki murua kabisa, kipindi cha mapitio ya tamthilia za Kichina, kipindi kinachoitwa My Beijing Drama Take, na mimi ni Bakari Masasi, lakini hapa ninaye mwenzangu Bwana Simon Lunda.
Naam.
Mambo vipi Bwana Simon?
Poa kabisa.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Bila shaka hii ndio mara yako ya kwanza kabisa kuhudhuria katika kipindi hiki cha mapitio ya tamthilia za Kichina.
Naam, ni kweli kabisa.
Naam. Na leo hii basi tutaangalia tamthilia inayoitwa Always on the Move. Bwana Simon, umeshapata kuiona hii tamthilia Always on the Move?
Hapana, bila shaka bado sijapata fursa ya kuweza kuiona, lakini nina shauku sana kuweza kupata fursa ya kuweza kuitazama tamthilia hii.
Kwa kifupi tu, hii ni tamthilia ya kihistoria ambayo inarudi nyuma katika miaka ya mwishoni mwa 1970, na kubwa ambayo tamthilia hii inaangalia ni mabadiliko ya kiuchumi na kijamii katika nyakati hizo, hususan katika usafiri. Wow. Kabla hatujaenda mbele, tuangalie kwanza hizi trailer, alafu tutakaporudi tutazungumza kiundani nini kilichojiri katika hili.
Whose flying chicken is this? How did it take off? Hold on tight.
I lost my bag. Go get it.
A thief. What?
My kid is missing.
Don't move! Behave yourself. This is all I should do. Tell me your name and age.
I am a police officer. Starting today, Comrade Ma Kui will be your mentor.
When we gonna spar, huh? I was top of the police academy before. Nicknamed Little Gun King.
Guns are basically useless in the car. It all comes down to skill.
This is a state-owned store.
What can you do if I fire it?
My dad's hand is like a pair of pliers.
If he bullies me, I'm going to poke him.
I'm a police relative, assisting with cases, maintaining public order. Isn't that my duty?
What are you doing? Don't come around so much. People will see. It'll look bad.
As if anyone would even want to be near you.
Not like a pheasant.
So many eggs. It's a laying hen.
Oh, a pregnant hen?
Wild pregnant chicken.
Wong Shin, Guikan's family's chicken is missing.
Chicken's gone. Did you see it?
I didn't see it.
This meeting today, we're going to discuss the case of Old Wu's murdered chickens.
This is declaring war on our whole village.
As a police officer, I must get to the bottom of this. Happy Chinese New Year!
This calligraphy is really good.
Radish shreds balls. I'll take this dumpling back too, okay?
What fill?
Meat and egg. I made by myself, eat them seriously.
I eat the skin and the filling separately.
Ah, the signal's better now.
You don't care anymore?
Oh, I'm just a human antenna now.
Aren't you magnetic?
I'm male-netic.
Movie's starting. Anyone not here, hurry up.
Umeangalia vizuri Always on the Move. Ni tamthilia nzuri kama ambavyo tumeona, ina comedy nyingi sana ndani yake, ina changamoto pia ni nyingi, lakini tukumbuke kwamba hii ni China ya mwishoni mwa miaka 1970. Kwanza unazungumziaje?
Kwa kweli filamu hii imekuwa ni ya vituko, vituko vingi vya kuchekesha, lakini pia inatukumbusha changamoto ambazo China wakati huo 1970 imeweza kukutana navyo, wakati changamoto hizo hizo katika nchi za kwetu Afrika ndiyo changamoto za leo. Miaka mingi, takriban miaka 40 imepita, lakini changamoto ambayo miaka 40 imepita ya China ndiyo changamoto ya miaka ya leo nchini kwetu Tanzania, pengine na nchi nyingine nyingi za Afrika, kama vile foleni katika vituo vya usafiri, watu kuingia katika bila utaratibu rasmi, bila ustaarabu, kuingia kwenye basi ama treni kupitia madirishani, vitu kama hivyo ambao leo hii kule ni changamoto, lakini leo hii tukizungumza jijini miaka 40 imepita, changamoto hizi hakuna tena. Lakini pia utaratibu wa kuingia katika vyombo vya usafiri na wanyama kama vile kuku ama vyovyote vile, leo hii kule kwetu nyumbani ni utaratibu ambao ni kawaida kabisa. Kuku unaweza ikaingia naye kwenye gari ama usafiri wowote, lakini hapa leo hii miaka 40 imepita, ndio ilikuwa utamaduni wa kwao. Kuku ameingia na jamaa anasema, ah, aisee, huyu ndege anapaa anaenda wapi?
Nimefurahi sana kwanza abiria
Lazima, bwana, hii kuku inatokea wapi? Kumbe kuku katoka kwenye begi, anaruka juu, kapiga begi ikaanguka chini.
Sasa unazungumziaje kwa ujumla wake baada ya kuwa umeiona vizuri
Brother B, filamu hii ama trailer hii kwa kweli kwanza ni comedy, inakufanya uwe na furaha unapoitazama na kukumbusha matukio mengi ambayo kiuhalisia ina reflect mazingira yetu ya nyumbani Tanzania na nchi zingine mbalimbali. Binafsi nimepata shauku kubwa kuweza kwenda kuitazama in full, nione kipande kizima cha movie hii kina vitu gani ndani yake, lakini binafsi inatukumbusha mambo, the moral of the story ni kwamba umuhimu wa kuwa makini na vitu vyako mwenyewe katika usafiri, hasa nyumbani kwetu kwenye public transport.
Usafiri.
Umetunza simu, unashikilia simu, basi kuwa makini. Una begi lako dogo, kuwa makini, kwa sababu sio kila mtu anaingia kwenye usafiri anasafiri.
Anasafiri.
Watu wengine
Si kila msafiri ni msafiri.
Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Naam, mpenzi mtazamaji, bila shaka umefurahia sana mapitio ya tamthilia hii Always on the Move. Kumbuka kwamba kipindi hiki ni My Beijing Drama Take na mimi ninaitwa Bakari Masasi, mwenzangu hapa ni Simon. Kama na wewe umependa hii tamthilia, basi nikualike kwenda kutazama katika mtandao wa YouTube, lakini pia unaweza ukatutumia maoni yako kuhusiana na kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Facebook na Instagram kwa jina la StarTimes Swahili Channel. Mpaka wakati mwingine, mimi sina la ziada, ninakuaga nikisema kwa heri.